Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, tulikuletea story kuhusiana na wimbo mpya wa msanii Mwana FA ambao amemshirikisha Harmonize ambao umepewa jina la SioKwaUbaya, lakini pia tulikujuza kuhusiana na ujio pia wa wimbo mpya wa msanii Aslay ambao amemshirikisha pia msanii Harmonize ambao umepewa jina la FollowMe. Of course ni moja kati ya track ambazo zinashindanishwa sana mtandaoni, lakini moja kati ya story kubwa ni kuhusiana na watu wengi wanatabiri kuwa ipi itakuwa ni ngoma kali kuliko ngoma nyingine. E bana, lakini kabla sijaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na ujio wa hizi ngoma mbili mpya, yani nazungumzia ngoma ya FollowMe by Aslay featuring Harmonize pamoja na ngoma ya SioKwaUbaya by Mwana FA, mwanafalsafa, mbunge wa jimbo la Muheza pamoja na Harmonize. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV Online, lakini pia niwakumbushe wote ambao bado hamja subscribe, basi do it right now kwa kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe na kubonyeza alama kengele ambayo itajitokeza. E bana, utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. E bana, let's go. Sasa story ni kwamba video ya FollowMe by Aslay featuring Harmonize pamoja na video ya SioKwaUbaya by Mwana FA featuring Harmonize ni miongoni mwa ngoma ambazo zinashindanishwa sana, na of course kila mmoja anasema ngoma ambayo itakuwa ni ngoma ya kufunga mwaka. So hatujafahamu ni ipi kati ya FollowMe pamoja na SioKwaUbaya. E bana, vionjo vya ngoma zote tayari vimeshatoka na kila mmoja amecheki kionjo na kila mmoja amecomment ngoma aipendayo. Kuna watu wanasema ngoma ya FollowMe by Aslay featuring Harmonize itakuwa ndo ngoma bora kuliko ngoma ya SioKwaUbaya ambayo imeimbwa na mtu mzima Mwana FA akiwa pia amemshirikisha Harmonize. Of course kolabo zote zimepata airtime ya kutosha kwa sababu tu ameshirikishwa msanii Harmonize. Ngoma ya Aslay amemchukua Harmonize, lakini pia ngoma ya Mwana FA pia amemchukua Harmonize. Imekuwa pia ni moja kati ya sababu ambazo zimefanya vionjo vitrendi. Hatujafahamu ni kwa nini, lakini watu wengi wamesema kwamba kwa kuwa ngoma zote ameshirikishwa msanii Harmonize, yawezekana itakuwa ni sababu kubwa ya kutrendi pindi ambapo zitakuwa zinaachiwa. E bana, nikukumbushe tu kuwa ngoma ya SioKwaUbaya ya mtu mzima Mwana FA itaanza kutoka siku ya tarehe 28, yani Jumatatu, lakini ngoma ya FollowMe by Aslay featuring Harmonize itaachiwa tarehe 29, yani zitapishana siku moja tu, kama vile waliambiana kuwa Mwana FA pamoja na Harmonize ngoma yao itaachiwa tarehe 28, lakini Aslay pamoja na Harmonize ngoma yao itaachiwa tarehe 29. Kila mmoja anasema ipi itakuwa ngoma kali kuliko ngoma nyingine, lakini Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kukuletea wewe hii story ambayo ina trend sana mtandaoni kuhusiana na ngoma ambayo itakuwa ni kali kuliko ngoma nyingine. Wewe una maoni gani baada ya kucheki vionjo kwenye wimbo wa Aslay featuring Harmonize ambao unafahamika kwa jina la FollowMe pamoja na wimbo wa Mwana FA pamoja na Harmonize ambao unafahamika kwa jina la SioKwaUbaya? E bana, wewe tuandikie tu maoni yako kwa ngoma ambayo utaipa airtime ya kutosha na ngoma ambayo unahisi itakuwa ni jiwe la mwaka kati ya FollowMe, baada ya kucheki kionjo cha FollowMe kupitia Instagram page ya Aslay pamoja na Konde Gang, na kama umecheki pia kionjo cha wimbo wa SioKwaUbaya by Mwana Falsafa featuring Harmonize, pia tuandikie maoni yako kupitia comment section, tutafahamu ni ngoma ipi ambayo imepata airtime ya kutosha ama imechaguliwa sana baada ya kuachiwa iwe jiwe la mwaka. Na kama una maoni yoyote pia ambayo ungependa kumshauri Mwana FA, Harmonize, Aslay, tuandikie pia kupitia comment section na tutapita nayo moja kwa moja. E bana, mimi sina mengi sana, lakini nikukumbushe tu kutufuatilia katika mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. E bana, tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, yani SHAFIIDAHONEST.
NEST. E bana, hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa kizazi na utakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online. E bana, mimi na sign out muda huu, till next time, so bye bye.